Kaskazini Oku Kaunya ameitaka serikali kutoa mgao wa fedha za maendeleo ya maeneo bunge NGCDF ili kuwaruhusu wanafunzi kupata basari. Haya yanajiri wakati ambapo viongozi wa dini ya Kikristo kaunti ya Kisii wanaitaka serikali kuiokoa sekta ya elimu kwa kutoa ufadhili wa shule. Taarifa hii imeandaliwa na Florence Wanjiru. Akizungumza katika taasisi ya mafunzo ya barabara na ujenzi eneo la Ruatama, kaunti ya Busia, mbunge wa Teso Kaskazini Oku Kaunya ameitaka serikali kuu kuhakikisha kuwa mgao wa fedha za maendeleo ya maeneo bunge unatolewa kabla ya Januari tarehe 8 mwaka huu, wakati shule zitakuwa zikifunguliwa, ili kuondolea wazazi mzigo wa kufadhili masomo kupitia kupata basari.
Hizi pesa hazijakuja. Tunaomba CDF money iwe released kwa constituencies isaidie watoto wetu wapate elimu.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Bukhayo Mashariki kaunti hiyo ya Busia, Eunice Wandera, amewahimiza wazazi kujifaidi kwa kuchukua basari zinazotolewa na serikali kuu na serikali ya kaunti ili kuwasomesha watoto wao.
Kisheria, county government haitakikani ipeane basari, haitakikani ipeane basari, lakini inatakikana ilipe amini, ijenge madarasa ya chekechea, ijenge vocational trainings kama polytechnics na itrain walimu wa chekechea na walimu wa vocational.
Wandera alizungumza katika shule ya msingi ya Elwaniha eneo bunge la Nambale wakati wa hafla ya michezo aliyoandaa ili kusaidia kuzuia vijana kujihusisha na mienendo potofu.
Shule ni kesho kutwa tu tunafungua shule. Hakikisha umerudisha mtoto shule, ama kama wewe ni mwanafunzi rudi shule. Hatutaki mwalimu akikupokea umeanza kuingia ndani ya nguo ya maternity. Nafikiri mnanielewa wasichana. Sawa sawa. Na sasa hatuangalii wasichana peke yao, hata wanaume wako katika hatari.
Kwengineko, viongozi wa Kikristo katika kaunti ya Kisii wakiongozwa na mchungaji James Mogire ameomba serikali kuikomboa sekta ya elimu nchini wanayodai inakumbwa na changamoto hususan za kifedha. Viongozi hao wa dini wanaitaka serikali kufanya hivyo kwa kutoa ufadhili wa shule kabla ya kufunguliwa kwa shule juma lijalo.
When we mess up with the young ones who are in our schools, then it means we have messed up with the livelihood of this country. Education is the only equalizer in society. And so I want to call upon the Ministry of Education to ensure that they have done part of their bargain to the schools to ensure that our children, as they get back next week to schools, they are able to stay when they have their capitation already in the banks.
Haya yanajiri wakati ambapo hazina ya kitaifa haijatoa mgao wa fedha za serikali kuu kwa maeneo bunge NGCDF, suala ambalo ni tishio kwa wanafunzi wanaotoka kwa familia zisizojiweza zinazotegemea fedha za basari kufadhili masomo ya wanao.